Na zawadi kwa binti yetu. Huyu asilia yake alikuwa ni mwe AIC. Kwa hiyo anaolewa Roman Catholic. Kwa hiyo wazazi tukafikiri ni vyema tumnunulie zawadi ya gold chain ya rozari ili kusudi muda wote asipate sababu ya kushindwa kusali. Na bahati nzuri katika maisha yake na mimi sio wa Roman, lakini tulikuwa tunapenda sana kusali rozari, I mean novena. Kwa hiyo hatukujua kama zile novena kumbe zilikuwa na muunganiko fulani kwamba ipo siku atahamia kule. Mimi ni msali, yani ni mtu anayesali sana novena ingawaje sio Mroman. Kwa hiyo tuna zawadi ya gold chain 18 karat ya rozari pamoja na anapenda vieleni vidogo, mpotezaji sana huyo eleni ukimpa za ring. Kwa hiyo ndio zawadi yetu.
Tukwimba fijo tumwene Yesu. Tukwimba fijo, tukwimba fijo tumwene Yesu. Tukwimba fijo, tukwimba fijo tumwene Yesu.
Ndugu zangu, mke wangu ameshasema alikumwanya, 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 mbope fijo, mbope fijo, ale elense semelenga mwage Yesu, alikumwanya, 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 ndaga fijo. Mke wangu ameishasema tunamtakia binti wetu maisha mema, anapenda kusali, na bahati nzuri mume mtarajiwa, kama wangekuwa ni wale Waislamu ni wale wa swala tano, anamkaga 12 yuko kanisani. Mume mtarajiwa 12 yupo kanisani, na mtoto wetu pia anapenda kusali. Kwa hiyo rozari ya dhahabu tumemnunulia mtoto rozari ya dhahabu akumbuke kwenda kusali. Mungu awabariki sana. Leo ni siku yetu sisi ya kukabidhi. Sisi ni waolewaji. Waoaji wametulia kule kimya, wanatuchola tu. Sisi ni waolewaji, tunashukuru kwa kila jambo. Mtoto wetu kama ulivyotuheshimisha, ukaendelee kutuheshimisha kwa wakwe zetu. Kikubwa kuliko vyote ni sala, na ndio maana tumekununulia rozari ya dhahabu. Asante sana.
MC Kato Kisha baby.